Mimi kwa majina naitwa David Melkio Kobambo, ni mwenyekiti wa umoja unaitwa Rorya Forum, Rorya Imara Forum. Rorya Imara Forum ni forum ambayo inajumuisha wana Rorya, wazawa wa Rorya wanaoishi ndani ya Rorya na wanaoishi nje ya Rorya na hata nje ya nchi, na inajumuisha takriban watu 300. Kikao cha leo ni mkutano mkuu wa mwaka. Kwa mujibu wa katiba yetu tunakuwa na mkutano mkuu mmoja wa mwaka, na huu mkutano mkuu lazima ufanyikie Rorya. Hatuwezi kufanya kwenye nje ya Rorya. Kwa hiyo leo tulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka kama ambavyo tulifanya last mwaka jana, na mwaka huu tumefanyikia hapa Utegi, na tumekubaliana mwaka kesho utafanyikia Luimbo. Dhumuni ni moja, kujadili na kuona yale ambayo tumeyafanya kwenye utekelezaji wa makubaliano ya mwaka uliopita ambao unaisha leo, kwa sababu Rorya Imara inahusika na majukumu ya kijamii ikiwepo maendeleo, tukasaidiana kwenye ujenzi wa shule, kwa vituo vya afya, afya za wagonjwa, watu ambao pengine wanaweza kama wamepata matatizo ya kiafya lakini wanashindwa kujimudu. Lakini pia tunasaidiana, mtu amefiwa, tunasaidiana kusaidia kwenye msiba, gharama za hapa na pale. Kwa hiyo tunapofika hapa tunajadiliana yale ambayo tulimefanya kwa muda uliopita mpaka hapa. Then tunaonyesha yale ambayo pengine kuna changamoto hapa na pale hatukuweza kukamilisha, ili tuone ni namna gani tuwatengeneze ili mwaka ujao tuweze kuyafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Manuel Paulo Njiro, ni mjumbe wa RORYA Imara. Ni grupu ambayo inatusaidia sana ndani ya wilaya hii ya Rorya. Kwa kweli tangu kuundwa kwenye hili grupu imeshatusaidia sana, na ni grupu ambalo halibagui chama, ukabila, udini wala ukanda. Ni grupu ambalo mtu yeyote anaweza akajiunga. Yaani ni joined ambao wameifanya ndani ya kata zote 26 ya wilaya ya Rorya, vijiji 87. Haijalishi kwamba uko ndani ya Rorya au uko nje ya Rorya. Hivyo basi mimi niendelee tu kuwahasa kwa watu ambao wako nje na ni wana Rorya waweze kujiunga na grupu letu.
Kwa majina naitwa Alphonse Otieno Machira, mimi ni mjumbe wa Rorya Imara, lakini pia ndo wale watu wa mwanzo mwanzo kabisa wakati tunaanza, wakati bado inaitwa Rorya One Love. Kipindi hicho ndo mimi nimejoin kwenye group mpaka inabadilishwa inakuwa Rorya Imara, mimi nipo, lakini pia nimekuwa ni sehemu ya walioandaa katiba ya Rorya Imara. Mimi ni moja kati ya wale wajumbe wachache ambao walichaguliwa kwenda kuandaa hilo katiba. Of course mimi ni moja kati ya mnufaika wa Rorya Imara kwa sababu mimi natoka kata ya Kitembe, kijiji cha Sakawa. Na moja kati ya changamoto iliyotukumba sisi wanasakawa ni kwamba shule yetu ya Lwanasibiri iliwahi kupata changamoto ya kutokuwa na choo, shule ya Lwanasibiri Primary. Sasa Rorya Imara, mimi kupitia mimi na mzee wangu Ndira na aliyekuwa mtendaji wa kata Pascal Sunga, tulihamasisha na Rorya Imara ilituchangia almost milioni 2 na point, na tukapeleka pale na choo kikajengwa. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya mnufaika, pamoja na kwamba mimi ni mkongwe kwenye group, lakini pia ni mnufaika.
Tukio la leo ni moja ya matukio makubwa sana ndani ya Rorya. Ni tukio ambalo linahusu wana Rorya, kwa maana wanachama wa umoja wa wana Rorya Imara. Ni desturi ya kawaida na ya kitamaduni ambayo tunafanya kila mwaka, na kikanuni ni moja ya mikutano au mkutano mkuu unaotukutanisha kama wanachama wote. Na kingine ni kuwa licha ya kutukutanisha, lakini nafanya tuendelee kufahamiana zaidi, kuendelea kukuza uhusiano wetu. Rorya ni kubwa, ndani ya tarafa nne hizi wana Rorya pia ni wengi na wanaotoka katika viunga mbalimbali, lakini kuna wakazi wa hapa hapa moja kwa moja, lakini pia kuna wale wanaokaa mbali. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima, kwa maana ile miezi 12, unakuta kila mmoja anakuwepo katika majukumu yake, lakini kipindi kama hiki huwa tunakuja pamoja. Lengo ni kwamba tunaleta yale mawazo tunayopata mbalimbali katika maeneo yetu, labda shughuli na vitu kama hivyo, lakini zaidi tunaangalia namna gani tutapopaswa kuendelea kuimarisha umoja wetu.
Leo mlikuwa na Kikao cha RORYA Imara, ndio hivyo. Nimeona wanachama wenu walikuwa na changamoto nyingi. Wewe kama kiongozi umechukua jukumu gani kuzitatua hizo changamoto?
Ni kweli katika shughuli yote lazima kuwepo na changamoto, na changamoto zinajitokeza ili yafanyiwe maboresho. Na mara nyingi utapenda changamoto kwa sababu ndizo zinazokupa way forward, maana yake njia mbadala ya kipi kifanyike, kwa sababu tunaamini nyakati zinabadilika na mahitaji pia yanabadilika. Kwa hiyo changamoto zinapokuja mezani ni dira sahihi kwamba tumepiga hatua, maana yake mlango mwingine tunaofungua unakuwa na vikwazo vyake. Kwa hiyo zinapokuja tunakaa kuzijadili na kuzichambua, kupambanua wanachama wanahitaji nini na kipi kifanyike kulingana na muktadha husika. Kwa hiyo ni moja ya nyakati ya kupiga hatua kutoka pale tulipokuwepo mwanzo mpaka hapa tulipo sasa.
Kikundi chenu kina zaidi ya miaka 2 eh?
Yeah.
Na mlikuwa na wanachama ambao hamwafahamu.
Sahihi.
Ulikuwa una uwezo gani kama kiongozi, unatumia njia gani kuweza kumuongoza mtu usiyemfahamu?
Swala la kufahamiana au kutofahamiana mimi sidhani kama ni tatizo, kwa maana kwamba teknolojia imeenda mbali. Mnaweza mkaishi mkawa na muundo mmoja au jambo linalowakutanisha licha ya kutokufahamiana au umbali wa kijiografia pia. Kwa hiyo vigezo vyetu viko wazi kabisa kwamba ukiwa mwana Rorya au mzao wa Rorya, sisi unakuwa na sifa ya kuwa mmoja au mwanachama wetu licha ya kufahamiana au kutokufahamiana, kwa sababu kigezo cha kutokufahamiana leo sio kikwazo cha watu kushindwa kufanya jambo. Kwa hiyo sisi kwetu ile tuliona kama ni changamoto, bali tuchukue kama fursa, kwa sababu dunia imeenda pana zaidi na hatukuliona kama ni jambo ambalo linaweza kutukwamisha. Kwa hiyo tulipiga hatua licha ya kuwepo kwa kitu cha namna hiyo.
Kuna wanarorya wako nyumbani na vigezo vyote vya kujiunga na RORYA Imara, lakini wanahisi labda mko labda upande wa chama fulani, unawaambia nini?
Rorya, wana Rorya Imara, sisi hatufungamani chama chetu cha siasa. Kwa maana kwamba tuna utaratibu wetu, kwa maana miongozo, kanuni na katiba yetu inavyotusimamia. Lakini hatumzuii mtu mwingine yeyote au mwanachama mwingine yeyote anayetaka kuungana na sisi, kwa sababu tupo kwa mujibu wa utaratibu, lakini zaidi tuna miongozo yetu, tuna dira na dhamira yetu kwa nini tulianzisha umoja. Kwa hiyo sidhani kama watu wanaweza kufikiri labda kwamba labda sisi tuko upande mwingine, labda wao wako upande mwingine. Yamkini ndio tofauti unaweza ukawepo, kwa sababu kila jambo linakuwa na au kila umoja unakuwa na mwongozo wake. Kwa hiyo akikidhi vigezo vya kuwa pamoja nasi, kwa yote anayo kuingia au kuungana pamoja nasi, sisi tunamkaribisha, kwa sababu vigezo vyetu viko wazi na havina masharti magumu.